Kwa niaba ya kamati ya maandalizi yote, naomba niwashukuru watu wote walioshiriki na walioweza kufanikisha maonyesho haya. Naomba niwashukuru sana Bodi ya Sukari. Bodi ya Sukari ndio mwezeshaji aliyejitokeza mbele na kutoa mkono mkubwa zaidi. Lakini watu wote walioshiriki wamejitoa, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo naomba niwashukuru watu wote waliochangia na kuwezesha tumefikia hatua hii. Naomba niseme kwa watu wengi ambao wameweza kupita kwenye maonyesho mbalimbali, wamegundua kitu kimoja, kwamba kweli Mbeya ndio yanakofanyika sherehe za kitaifa, lakini maonyesho ya Morogoro yanatisha. Na ingekuwa Morogoro yanafanyika mambo ya kitaifa, ingekuwa mbali sana kuliko wengine wote. Kwa hiyo naomba niwashukuru wana Morogoro na wote waliofanikisha kufanya maonyesho haya kuwa na mafanikio haya. Mwakani makusudio yetu ni kuyafanya yawe na mafanikio makubwa zaidi kuliko yalivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo naomba niwashukuru watu wote ambao wameshiriki kuyafanya maonyesho haya kwa mafanikio haya makubwa tunayoyaona hapa. La pili, lengo letu kama nilivyosema ni kwamba mwakani tunaenda kufanya mambo makubwa kuliko haya. Kwa hiyo tunawaomba watu wote walioshiriki, pale ambapo wanadhani wangeweza kuongeza nguvu, tuanze kujipanga. Na kwa ajili ya mwakani, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaanza kujipanga mapema. Mara nyingi ikifika mwezi wa 5 au wa 6 ndio tunaanza kukumbushana, jamani kuna nane nane. Kwa hiyo mwakani tumepanga inshallah kwamba kamati ya maandalizi itaanza kutengeneza harakati za nane nane kuanzia Januari, ili mpaka tukifika mwezi wa 8 tuwe na vipando vya kudumu vilivyosimama. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunajiandaa kufanya, na baadaye kamati hii ya maandalizi tutakaa na wadau wengine ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo tunayoyakusudia.
Ndugu zangu wananchi, sina shaka wakulima, wafugaji na wavuvi na wadau wote ambao tumepata fursa ya kutembelea maonesho haya, tumejifunza teknolojia na mbinu mpya ambazo tukizitumia vizuri zitasaidia kuongeza uzalishaji, usindikaji, ubora na upatikanaji wa masoko wa mazao hayo. Niwasihi wadau wote kuhakikisha teknolojia hizi zinawafikia wakulima, wafugaji na wavuvi kwenye maeneo yao. Aidha, wito kwa wizara za kisekta, sekretarieti za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi za serikali na zisizo za serikali, makampuni na wadau wa maendeleo kuhakikisha kuwa maonesho ya Nane Nane yanaendelea kuboresha kwa kuhimiza wadau kuleta teknolojia mpya siku hadi siku. Vile vile niwahimize wananchi kuwa maonesho haya ni muhimu sana kwa ajili ya kuendeleza kilimo, ufugaji na uvuvi, hivyo waendelee kujitokeza ili waendelee kujifunza zaidi katika maeneo hayo. Ndugu zangu, wakati naelekea mwisho, ni muhimu sana kusisitiza kuwa shughuli zinazofanyika katika uwanja huu sasa ziwe endelevu katika majira yote ya mwaka ili kufanya eneo hili kuwa kitovu cha teknolojia na uchumi. Aidha, muhakikishe kuwa mikakati ya maendelezo ya uwanja huu, kwa maana mpango wa matumizi ya uwanja, kwa maana master plan, ujenzi wa ukuta, jukwaa, majengo ya kudumu na uimarishaji wa miundombinu ya barabara, maji na umeme. Mwaka huu tulikuwa na changamoto, Mheshimiwa mwenyeji wangu, changamoto ya upatikanaji wa maji. Sasa tuichukue hiyo kama ni somo ili tutakaporudi mwakani kusiwe na changamoto ya maji. Kama ni visima vichimbwe vya kutosha, kama ni mabwawa yachimbwe mabwawa ya kutosha. Ndugu zangu, ni dhahiri kwamba mambo yote haya niliyosema yakizingatiwa yatasaidia kufikia malengo ya maonesho haya kwa kuwawezesha wadau kupata uelewa kuhusu teknolojia mpya na kuongeza tija katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.